Katika hatua ya kipekee ya kisiasa na kijeshi, Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limeanzisha sera mpya inayowalazimu wanajeshi wote wa idara ya ujasusi AMAN kupata mafunzo ya lazima ya lugha ya Kiarabu na masomo ya Kiislamu. Hatua hii inakuja kama jibu kwa kile kinachoitwa kushindwa kwa ujasusi katika mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 yaliyotekelezwa na Hamas. Mambo muhimu kuhusu mpango huu unahusisha asilimia 100 ya maafisa wa AMAN kufunzwa masuala ya Kiislamu ifikapo mwishoni mwa mwaka 2026, asilimia 50 watapitia mafunzo rasmi ya lugha ya Kiarabu, bila kusahau kwamba mafunzo hayo yatakuwa maalum kwa lahaja za Kihuthi, Yemen na Iraq, baada ya wakuu wa ujasusi kulalamikia ugumu wa kuelewa mawasiliano kutoka kwa vikundi hivyo. Jeshi limeanzisha idara mpya itakayoshughulikia elimu ya Kiarabu na Kiislamu. Israel pia inapanga kufufua idara ya Telem iliyoangazia elimu ya Kiarabu kwa Mashariki ya Kati katika shule za sekondari za Israel. Idara hii ilifungwa kutokana na matatizo ya bajeti, jambo lililosababisha kupungua kwa idadi ya wanafunzi waliokuwa wakisoma Kiarabu. Kwa mujibu wa ripoti, tatizo la kuelewa mawasiliano kutoka kwa vikundi kama Houthi linatokana pia na matumizi ya mmea wa khat, dawa ya kulevya ya asili inayotafunwa na jamii ya Yemen ambayo huathiri ufasaha wa hotuba. Oktoba 7 mwaka 2023, Hamas ilizindua mashambulizi makubwa yaliyoshangaza vyombo vya ujasusi vya Israel. Kutokana na tukio hilo, viongozi wa kijeshi walitambua mapungufu makubwa katika kuelewa dini, utamaduni na lugha ya adui yao mkuu, jambo linaloonekana kama udhaifu wa kisiasa na kiusalama. Katika karne ya 21, vita vya kisasa havihusiani tu na silaha, bali pia na uwezo wa kuelewa adui. Lugha, dini na utamaduni vinachukuliwa kama nyenzo muhimu za ujasusi, hasa katika Mashariki ya Kati ambako muktadha wa kisiasa na kiimani ni tata kabisa. Kuna wanaoamini kwamba mpango huu wa IDF ni zaidi ya kijeshi na ni njia ya kujipanga dhidi ya changamoto ya kijasusi za baadaye, hasa ikiwa mashirika kama Hamas, Hezbollah na makundi ya Houthi yataendelea kuimarika. Israel inachukua hatua ya kisasa kulinda usalama wake, lakini mpango huu unaibua maswali makubwa. Je, kujifunza Uislamu na Kiarabu kutatosha kudhibiti mashambulizi ya baadaye? Je, hatua hii itahusisha pia mabadiliko ya kisera kuhusu Palestina? Na je, taifa litaweza kuufikia usalama wa kweli bila kushughulikia mzizi wa mgogoro?